Goli lilikuwa linafungwa na Okello. Okello kaenda kufunga goli. Lakini kazi ya yule bwana ali dive, alienda juu afa akajiongeza mara mbili. Mimi sijawahi kuona ile. Na Arusha ni inabidi viongozi wafanye kazi kubwa. Yule Mamelodi anarudi au anaenda nchi nyingine ya Ulaya. Kwa uwezo ambao ana performance anaonyesha.
Kwamba anaweza akaondoka.
Yeye anaweza kwa sababu performance ni ya juu mno. Kwa sababu jamaa anaenda juu alafu tena anajiongeza. Wewe bado hujanielewa. Yaani Okello alikuwa na mpira. Nikusimulia sasa kama anatangaza mpira. Okello alikuwa na mpira, alikuwa anaenda naye, alikuwa anaenda kufunga. Sio unanielewa mpaka hapo? Jamaa ka jump. Sio umeelewa? Yaani akajump, alafu akajiongeza tena akatoa ule mpira. Hiyo sehemu yenyewe mabeki waulize hata duniani watakwambia ile ni kitu nadra sana kuvipata. Yaani mtu yuko na mpira anaenda nao, anaenda kufunga, alafu mtu akajump ule mpira, akaenda tena, kaenda mara hizi mbili akiwa hewani alafu akautoa ule mpira. Level ya juu sana katika mabeki duniani, level ya juu sana. Ndio kitu ambacho kilishangaza watu wengi sana. Ndio maana hata jana tulishangaa wakati anahojiwa kwamba ukapteni alistahili kupewa captain wa Simba. Hata huyo beki wa Simba ambaye captain wa siku zote Shomari Kapombe alisema nimenyosha mikono, huyu anastahili kuwa captain wa Simba.
Shomari Lakini hii si yeye alimpa au imekuwaje?
Yeye alimpa kutokana na uwezo alioonyesha, performance ni ya juu sana. Inabidi ukubali kwamba huyu anastahili kuwa captain wa Simba. Kwa hiyo wana Simba mwaka huu ni mwendo wa furaha muda wote. Na tuwashukuru sana viongozi wetu wamefanya kazi kubwa kutengenezea Simba. Unaambiwa hii ni cha mtoto bado.
Kwamba kuna balaa linakuja.
Linakuja na wachezaji wengine sasa kwenye fomu wanaingia dirisha kubwa.
Sio yale maneno tushazoea kwamba mnajitengeneza afu mnakuja kutoa dirisha kubwa wote.
Ah, wapi? Bahati nzuri tumeona walioingizwa wametupa kitu, wanaokuja kuongezwa dalili tushaanza kuziona. Mfano kama huyo kiungo wa national team akija ndani ya Simba pale, Simba sitakuwa ni hatari zaidi, kwa sababu imefikia hatua sasa hivi Chama sasa hivi anacheza mpira anavyotaka. Huyu Olemba, Innocent Olemba anapiga vile vibao vile vya huku vya kupeleka huku. Kwa hiyo timu inazidi kuwa na kasi zaidi, kwa hiyo mabeki wanapata wakati mgumu. Ndio maana akina nani kwa ananyosha mikono, akina Koplo. Naomba tunaomba tutoke, refaria anakwambia lazima anakuambia a na kocha anamwambia a nyie endeleeni, hakuna mtu mwingine kwenye benchi huku. Baka mwenyewe kashajivunja.
Walikuwa wanaomba sabu.
Kwa naomba sabu wote. Kipa kaomba sabu mara mbili, akamwambia endelea, hatuna kipa mwingine huku. Kila saa jamaa hapa. Kila saa jamaa hapa. Wewe niambia ile michomo minne aliyotoa kipindi cha kwanza. Michomo minne aliyotoa Diarra. Na Diarra alistahili kweli kuwa mchezaji bora siku ile. Kwa sababu kazi aliyofanya kufuta magoli manne ya wazi. Watu wanafika wewe Simba hii acha.
Moja ya kauli yako ulizungumza kwamba mpewe mechi, huenda hii ikawa zaidi mmepewa mechi na nje uwanja mkaitendea haki zaidi, maana miongoni mwa lawama nyingi ama komenti nyingi zikihusika kwamba Simba wamecheza nje ya uwanja, wamekuja wako vizuri zaidi.
Tunarudia tena. Wao walifikiri kwamba walitunga na jina kabisa, wanatupeleka Zanzibar jina lao. Wakasema wanapaita Guantanamo sijui.
Guantanamo Bay.
Sisi tumekuwa sasa wajela jela wa Guantanamo. Na wanaita nini? Wale wafungwa mle ndani, yule anaitwa nani yule ambaye?
Manyampara.
Sisi ndio manyapara sasa. Wa Simba Sports Club tumeonyesha Yanga.